Nimesikia vibaya sana jana nimetaja maproducer na nikakosa kutaja Ihaji Made It. Ihaji ni producer mmoja sisi wote tunajua ni producer hatari hapa Kenya. Producer ametambulika Uganda, ametambulika Tanzania na Rwanda to be specific. Ihaji ni mtu mimi nishaikaa naye, producer mmoja mhumble. Nimemeet maproducer kama wote, lakini Ihaji ni producer mmoja mhumble. Ihaji alikuanga student wa RK. So mkiona Ihaji production yake ni musical, ilitoka hapo. Nanipata? So ndo nawaambia, ukiona producer yoyote anakimbilia hii mambo ya rhythm, jua huyo ni producer clout chaser na ajui kitu anafanya. Hauwezi ona producer anajua kitu anafanya, producer anajua kutengeneza beat vizuri, producer ule ashatutengenezea hit akiingia kwa mambo ya rhythm. Ihaji ameproducia Nameless ngoma fulani nimeisahau, but kali. Kando ya hiyo, Ihaji ameproduce ile ngoma ya Otile na Jux. Mimi tangia nianze kusikia Jux akijaribu kuimba, nasema akijaribu kuimba because Jux hana talent. Hiyo hata mniambie nini, hakuna mtu anaweza nibishia. Jux hana talent. Tangia nianze kusikia Jux akijaribu kuimba, ile ngoma Ihaji aliproducia Jux na Otile, ndo nilisikia Jux kidogo afadhali. Na hiyo ndo kitu mimi husema, ukipata producer mpoa na wewe ni msanii atakudirect. Ihaji ako na history ya music nyuma yake. Nanipata? Ndo nawaambia tena, ukiona tena msanii mwingine anakimbilia hizi mambo za rhythm na ni msanii ati mnasemanga ni mkubwa, jua ni clout chaser. Na nani alikimbilia hizo rhythm? Kalikabodi. Ni vitu tu ziko. Hakuna producer hii Kenya ako na akili anaweza fanya hizo upuzi za rhythm. But hata hizo vitu zote si point. Unajua, nimeshangaa sana Mavo, pia we uko kwa hii upuzi. Na mimi nataka kuambia Mavo kitu moja. Kaa mbali na Sammy D. Unaniget? Kaa mbali na Sammy D. Mimi kama Sabato nisha interact na Sammy D. Sammy D ni mtu mmoja wa ufedule mbaya sana. Unaniget? Huyo msee ni mtu mmoja wa ufedule mbaya sana. Mimi nawaambia kuna watu hata sitamani hii maisha nionane nao hivi tena face to face. Sammy D ni huyo. Sammy D anajua kitu nasema. Unaget? Ni mtu mmoja ufedule mbaya sana, useless. Mavo, Sammy D atakuharibia career yako because yani Mavo unaenda una produce track na AI hata before nifike hizo mariddim umefanya za ufala, alafu hapo kwa production ati produced by Mavo na ni ngoma ya AI. Ni sad, ni sad. Mavo, kaa mbali na Sammy D. Mi najua huyo mjamaa Sammy D ni wale wasee anaweza kakudrain. Sammy D ni user. Hiyo mi nimesema juu mimi Sabato nisha interact na yeye na Sammy D anajua kitu nasema. Sammy D si mtu na ile vibe nilipata na yeye hiyo wakati niliinteract na Sammy D nilichoka. Yani mtu mnasumbuana naye hadi unatamani tu yani sijui nini. Hmm? Sammy D si ule msee ati ako na roho fiti. Sammy D kama kitu haimbenefit haezi fanya. Unaniget? Na ndo maana Sammy D alishindwa kukaa kwa mavideo. Wasanii wangemmaliza. Unanipata? So Mavo, kaa mbali na Sammy D. Nimekuona pia huko kwa hizo maupuzi za rhythm, nikastuka sana. Unaona, but nikarudi nyuma, uliproduce hata sasa kama yani hata siwezi sema uliproduce uliandika vitu kwa kompyuta alafu AI ikaimba. Ni sad sana. Yani maproducer hii generation mmeanza kutumia AI. Unajua kuna watu wengine wakitumia AI kufanya ngoma yote naweza elewa. Mtu kama J Blessing, J Blessing alitumia AI kuproduce sijui nini. Yani kuna watu tu wa kutumia AI naelewa, lakini Mavo sasa wewe umeingia kwa hiyo AI. Ai. Mm. Ni sad sana. Mavo umeshindwa kugrow kwani kiproduction. Mm. The last time I checked Mavo ulikuwa unatengeneza gengeton. Tangia hizo gengeton Mavo, niambie track moja umetengeneza ya heshima. Eh? Hakuna, hakuna. Eh, wewe Motif na So Fresh mko group moja, Clout Chasers.
Yaani Mavo unakaa hivi tu, yani unatengeneza track na AI na unaacha inatoka na unaandika "produced by Mavo". Kwani Mavo unaona sisi tulizaliwa jana? Unajua nimekuwa nikiangalia hii kitu na goja Mavo aseme hii kitu yeye ndo aliproduce. Lakini naona uongelee hii kitu na ni wewe hadi umeandika Mavo. Hmm? Samidi atakutumia vuluvulu. Hmm? Kolo alitumiwa na Samidi. Nikiwaambia kipara hiyo Sauti Socks ime sign Kolo imtumie, mnabishana na mimi. Niwaulize, Kolo ako na talent gani ya kuimba? Eh? Burukanga ni nini? Kolo ako na talent gani ya kuimba ati anaimbanga burukanga? Piga burukanga. Ati Sauti Socks imemsign. Niliwaambia Sauti Socks wanataka Kolo akuwe anawafanyia promotion kwa hizo ngoma zao, na Kolo atafanya promotion free because ati wamesign Colo Blue wamfanye distribution. Distribution ya nini? Mziki gani ule msee anaimba? Sauti Socks walikataa kusign Watendawili. Sauti Socks walikataa kusign hadi ule Chris Lasige. Ile wakati wakisign nani? Bensoul na Nviiri. Yaani Sauti Socks waliacha watu wako na talent. Mnataka kuniambia mnataka kupimanisha talent ya Watendawili na ya Colo Blue? Hizi ni vitu tu za akili. Nawaambianga hawa wasanii wakubwa wanafanyanga kila kitu tu kukanyagia kila mtu. Sijui kama mnanipata. Kila kitu kukanyagia. Mimi nashangaa kwani Sauti Socks ndio maana hata hiyo group iliisha juu ya ungesede na kulaaniwa. Mimi nashangaa mtu kama Colo Blue hamwezi afford tu kumlipa kama mnataka wafanyie promotion, lazima mumsign ndo mumkanyagie. Ni sad, ni sad, but hiyo si point yangu. Point yangu ni nilikuwa nimesahau Ihaji na nimekumbuka Ihaji is another good Kenyan producer ule haezi jiinvolve kwa shenanigans. Mnanipata? Hakuna producer hii Kenya ako na akili, anajua kucheza keyboard, sawa, anapatanga inspiration yake kwa life yake na vitu anaona, anaweza enda kutengeneza riddim. Hakuna. But mkiangalia Motif hana ngoma yote ashaifanya kali. Mavo ni gengeton na sahii ameenda kwa Samidi. Samidi atamaliza career yake, hata hiyo ya production imebaki. So Fresh is just confused. I think So Fresh anapitia vitu kwa maisha yake because hadi saa hii majamaa siamini So Fresh amefanya, yani yaki siamini ukweli. Yani ushaona zile vitu unaona zinakustua because nilikuwa na expect much from So Fresh nanipata, lakini nikaona kai ni sad, ni sad.